Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo tarehe 16 ya mwezi wa 6, siku ya Ijumaa, ambapo kanisa linafanya hii sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Injili tunayoipata ni Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Yesu alisema, "Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na wenye akili, ukawafunulia watoto wachanga." Akasema, "Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako." Akasema, "Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia." Leo kanisa linapofanya tafakari na hii sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu, linafanya tafakari juu ya moyo wa Mungu Baba ambao alikuwa nao kwa ulimwengu huu. Alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye alipokuja duniani aliupenda sana ulimwengu. Akiwa pale msalabani, akiwa anateseka, askari yule alimchoma ubavu kwa mkuki, na katika ule moyo wake ikatoka damu na maji. Na tafakari ya sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu inakuja kuonyesha upendo wa Mungu Baba ambao amekuwa nao kwetu sisi. Moyo wake uliokuwa umejaa mapendo alikubali uchomwe, alafu ulivyochomwa ndipo pale ikafunuliwa yale mapendo ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Ndio maana anasema, Baba, uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga huwa wanafanyaje mambo yao? Wanafanya kwa moyo, kwa moyo. Na watoto ukiwapenda wanapokea ile upendo. Kwa hiyo moyo mtakatifu wa Yesu anasema umejaa upendo. Moyo ulijifunua kwa watu ambao ni dhaifu, watu ambao walikuwa wametengwa na jamii, watu ambao walikuwa hawawezi tena kupokea ufalme wa mbinguni. Yesu akafunua moyo wake, akakubali utobolewe, na ikatoka damu na maji. Damu ilikuwa inaonyesha moja kwa moja utakaso, utakaso ambao tunaupata kupitia damu yake yeye, na ile maji inaonyesha kwamba ubatizo ambao tunaupata. Kwa damu inaonyesha utakaso na ubatizo ambao tunashiriki. Kwa lugha nyingine, damu na maji ikaonyesha kwamba nguvu ya Ekaristi Takatifu ambayo ako nayo, ambayo ametoa kwa ajili ya dunia nzima. Na akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akasema kwamba mjifunze, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo moyo wa Yesu ulipotobolewa pale unawalika watu wote. Alimwaga damu yake, alitoboa moyo wake pale ili kuwapokea watu wote, wema na wabaya, weupe na weusi, wote anawapokea. Alikubali moyo wake utobolewe, hakumbagua mtu yeyote ile, na anataka kila mmoja aweze kukimbilia hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana pia kupitia watakatifu wake mbalimbali, Mtakatifu Sister Faustina, Yesu amemwambia kwamba waambie wanadamu kwamba nilikubali kutobolewa moyo wangu kwa mkuki, nikatoa damu yangu kwa ajili ya wote. Asikubali yeyote yule ambaye anaweza akakimbia upendo wangu, huruma ya Mungu. Kwa hiyo huruma ya Mungu tunaiona kupitia moyo mtakatifu wa Yesu. Tuikimbilie huruma hii ambapo anatualika wote twende kwake ili akatupumzishe. Na anapotupumzisha amesema kwamba tujitie nira yake, yaani tuchukue moyo wake ule wa upendo katika mabega yetu, tujifunze kutoka kwake, kwa sababu yeye ni mpole. Yeye hayupo katika swala zima kuweza kuhukumu kama wanavyohukumu wengine, nasi pia tusio watu wa kuweza kuwahukumu wengine. Yeye ametoa moyo wake kwa ajili ya watu wengine, na sisi pia tuweze kuwapenda watu wengine, tuweze kuwa faraja kwa watu wengine. Na anasema kwamba sisi tutapata raha ndani ya nafsi zetu tukiwa pamoja na yeye. Mungu akutie nguvu unaposhiriki katika baraka ya moyo mtakatifu wa Yesu, upate raha ndani ya maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.